Mimi pamoja na kamati ya utekelezaji ya mkoa ikiongozwa na mwenyekiti wetu nimekuja kukabidhi vifaa vya ujenzi wa awali kabisa. Kwamba tumepanga kujenga jengo letu kwa miezi mitatu. Kamati ya utekelezaji wamepanga na wakanieleza mimi kama mbunge, na nikachukua hatua ya kufanya uanzilishi. Kwa leo rasmi tumeanza, nimeleta tofali 1000, lakini nimeleta mchanga wa kuanzia, simenti ya kuanzia pamoja na hela ya fundi wa kuanzia. Kwa hiyo hii ni awali tu, naamini baada ya wiki mbili tutarudi tena kwa ajili ya kuangalia maendeleo, tuendelee kuchangia zaidi. Na kwa sababu hili ni agizo la viongozi wetu wa chama taifa kuhakikisha kwamba watumishi wetu wanapata makazi, na sisi kama kwa umoja wetu kama wana UWT mkoa wa Singida tumeanza ujenzi leo rasmi, na kama alivyosema mwenyekiti wetu tunategemea kumaliza ujenzi huu baada ya miezi mitatu. Kwa hiyo ameongea vizuri mwenyekiti, mimi nimeanza, lakini tunaomba wadau wengine basi wajitokeze kwa ajili ya kuunga mkono jitihada hizi nzuri kabisa za UWT mkoa wa Singida, ili nyumba yetu sasa, adhima yetu ya miezi mitatu itimie na hatimaye katibu wetu, mtumishi wetu apate pa kukaa. Kwa hiyo nishukuru sana kamati ya utekelezaji ya mkoa wa Singida ambao wanachapa kazi sana na wanajitoa sana na wanajituma sana katika kuhakikisha kwamba wanawake wanapata stahiki sahihi, lakini pia wanasemewa kwa yale wanaowasibu. Nawashukuru sana kamati ya utekelezaji ya mkoa, kamati za utekelezaji za wilaya na wanawake wote kwa ujumla wa mkoa wa Singida. Asante.
Tunamshukuru mbunge wetu wa viti maalum Martha Nehemia Gwau kwa kutuletea vifaa vya ujenzi wa nyumba ya katibu wa UWT mkoa. Ametupatia simenti mifuko 20, ametupatia tofali 1000, ametupatia pia na mchanga wa kutosha pamoja na kulipa gharama za fundi. Kwa hiyo ujenzi unaanza hii leo, unaanza ujenzi. Hapa tuko na fundi kama mnavyomuona, injinia sogea watu wakuone. Injinia ndiye aliyetuchorea ramani yetu, lakini pia ndiye anafanya settings na ndiye atakayesimamia ujenzi wa hii nyumba mpaka itakapokamilika. Kwa hiyo hatuna wasiwasi, tayari mbunge ame incur cost, amechukua gharama zote za fundi, atamlipa fundi. Kwa hiyo tunasema nyumba itasimama haraka iwezekanavyo. Ndani mpaka mwezi wa tatu. Tumepewa muda mpaka mwezi wa tatu na mwenyekiti wetu wa UWT Taifa kwamba tukabidhi nyumba, na sisi tunasema tutaikabidhi mwezi wa tatu mwishoni. Kwa rehema za Mwenyezi Mungu tutahakikisha nyumba imekamilika. Asante.
Mwenyekiti wangu UWT, kwanza naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa mbunge wa viti maalumu dada yetu Martha kwa ajili ya kutukabidhi vifaa vya ujenzi kwa ajili ya kuanza nyumba ya UWT mkoa leo tarehe 8. Tunakushukuru sana sana sana. Tunashukuru umetukabidhi tofali 1000, lakini vile vile umeweza kutukabidhi mchanga, umeweza kutukabidhi na tofali na simenti.
Nangu naitwa Juma Mwikalo, ndo engineer niliyepewa kazi ya usimamizi wa jengo hili ambalo tunalianza. Jengo hili tayari ramani nishaitoa na tayari vifaa vimeshafika site na kazi inaanza immediately kuanzia leo. Asante.
Tutegemee kwa muda gani ambao tunaweza tukuiona?
Ndani ya muda ambao amesema mwenyekiti, ndani ya miezi 3 jengo litakuwa. Asante sana.